Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalam ala rasulillahi wabaad. Tukiwa kwenye kikao cha 26 kwenye siku ya 26 ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukiziangalia sababu kama 30 hivi za kumfanya mtu aipate pepo, baada ya kujua sababu 20 za mtu kuepushwa na moto. Sababu ya kwanza ya kuipata pepo ni al-imanu, iman, kuwa na iman. Sababu ya pili al-amalu salihu, ni amali njema. Sababu ya tatu, na kila jambo hapa lina dalili zake, lakini watakwanza tuzitaje tu. Sababu ya tatu ni attaqwa, kumcha Mungu. Sababu ya nne ni kumtii Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sababu ya tano aljihadu fi sabilillah, kupigana jihadi katika ndia ya Mwenyezi Mungu. Sababu ya sita at-taubatu, ni kutubu. Sababu ya saba al-istiqamatu ala dinillah, ni mtu kulingana na kuwa na msimamo katika dini ya Mwenyezi Mungu. Sababu ya nane talabul ilmi liwajhi llahi tabaraka wa taala, kuitaka elimu kwa ajili ya radhi za Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu. Sababu ya tisa binaul masajidi, kujenga misikiti, sababu ya kuingia peponi. Sababu ya 10 husnul khuluqi, tabia njema, ni sababu ya kuingia peponi. Sababu ya 11 tarkul mirai, kuwata mijadala isiyokuwa na maana. Sababu ya 12 tarkul kadhibi walau maziha, kuacha kunena uongo hata kama ni kwa mzaha. Sababu ya 13 ya kupata pepo almudawamatu ala tatahuri inda kulli hadathin, kudumu juu ya utahara kila unapopata hadathi. Wa salatu rak'ataini ba'da al-adhan, na kuswali rakaa mbili baada ya adhana. Sababu ya 14 adhihabu ila almasjidi, kwenda msikitini. Walaudati minhu, na kurudi kutoka msikitini liadai salawati, kwa ajili ya kutekeleza swala za faradhi. Sababu ya 15 aliktharu min as-sujudi, kukithirisha sijda lillahi tabaraka wa taala, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye juu. Sababu ya 16 alhajjul mabrur, hija mzuri. Sababu ya 17 qiraatu ayatil kursi dubura kulli salatin maktuba, kusoma ayatul kursi nyuma kila swala iliyofaradhishwa. Sababu ya 18 salatu 12 rak'atan, kuswali rakaa 12 kula yaumin wa laila, kila usiku na mtana, tatawuan lillahi, kwa ajili ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ya 19 ifsha'u salam, kutoa salamu, wa it'amu ta'am, na kulisha chakula, wa silatul arham, na kuunganisha kizazi, wa salatu bil-layl, na kuswali usiku, wa nasu niyam. Sababu 20 as-sidqu fil hadith, kuwa mkweli katika maneno, walwafa'u bil ahdi, na kutekeleza ahadi, wa ada'ul amanati, na kutekeleza amana, wa hifdhul farji, na kuhifadhi tupu, wa ghadhil basari, na kufumba macho, kuinamisha kichwa usiangalie machafu, wa kaffil yadi, na kuzuia mkono na kudhulumu na kupiga watu na kwa njia nyinginezo. Sababu 21 ikiwa ni khas, hii khasun bin nisa, adau salawati alkhams, kutekeleza sala tano kama amara Allahu tabaraka wa taala, kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu aliyetukuka aliye wa juu, wa siyamu Ramadhana, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan, wa ihsanul farji, na kuhifadhi chupu, wa taatu zauji, na kumtii mume kwa mke. Sababu 22 alqiyamu bitarbiyah, kusimama kwa malezi, wa i'alati thalathi banatin au akhwat, na kulea banati watatu ama kaka watatu, insha Allahu taala, ukawapa mafunzo kisawasawa, ni sababu hiyo. Sababu 23 alihtisabu wasabru ala mauti alawladi, kutuma thawabu na subira juu ya kufiwa na watoto, wal ahib wal asfiya, na wale vipenzi mautul ahibba.
Sababu 24 ya kupata pepo, kuingia peponi, kafalatul yatim, ni kumlea mtoto yatima. Sababu ya 25, iyadatul maridhi, ni kumtembelea mgonjwa, au ziyaratu akhin fillah, au kumtembelea ndugu tu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Sababu ya 26, almuhafadhatu ala haslatain, kuhifadhi sifa zote mbili. Sababu ya 27, samahatu fil bai'i wa shara, kuwa na samaha katika kununua na katika kuuza, uzuri, msamehevu. Sababu 28, atajawuzu anil mu'siri, ni kumuondoshia mtu uzito. Sababu 29, majmuatu amali saliha, mkusanyiko wa amali njema, idha ijtamaat fil muslim, zikikusanyika kwa Muislamu, fi yaumin, katika siku, mkusanyiko wa mambo mema yote ukayapata kwenye siku moja, kama vile Abu Bakr Siddiq apata kama matatu hivi alivyoulizwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama manne, ikawa sababu ya kupata pepo. Bas dakhala aljannata bifadlillah, ataingia peponi mtu kwa fadhila za Mwenyezi Mungu. Sababu ya mwisho ambayo ni sababu ya 20, as-sabru ala faqdi ni'mati al-basar, kusubiri juu ya kukosa neema ya macho. Alokosa macho akasubiri, basi mtu huyo ana pepo. Twatafuta sababu za kuingia peponi na kuziepuka sababu za kuingia motoni na sababu za kuachwa huru na moto. Tukapata sababu 20 na leo tumezipata sababu 30. Pengine kuna na nyinginezo za kukufanya wewe insha Allahu Taala uipate pepo, na hatutaki malengo mengine, ni kutenda Mungu atulipe kisha atupe pepo kwa rehema zake. Innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi, tukimuomba kwa unyenyekevu huo kwenye Ramadhani ambao ni mwezi wa rehma, mwezi wa maghfira, mwezi wa itqum minan nar. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.